Leo tarehe 29 mwezi wa 4 mwaka 2021 tumekutana tena leo katika ofisi yetu ya Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa mkoa wa Mbeya ili kupitia nyinyi tuweze kuhabarisha umma kuhusiana na utendaji kazi wa ofisi yetu kwa kipindi cha miezi mitatu kuanzia mwezi Januari 2021 mpaka mwezi Machi mwaka 2021. Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa mkoa wa Mbeya katika kipindi cha miezi mitatu iliendelea kutekeleza majukumu yake ya kuchunguza makosa mbalimbali ya rushwa na kuwafikisha mahakamani wale wote waliojihusisha na vitendo vya rushwa, kuelimisha umma kwa kuhakikisha kuwa jamii inafahamu madhara ya rushwa na kuweza kushiriki katika mapambano dhidi ya rushwa, na kufanya tafiti mbalimbali katika sekta za umma na binafsi ili kubaini mianya ya rushwa na kushauri hatua mbalimbali za kuchukua ili kuweza kuziba mianya hiyo. Uchunguzi na mashtaka. TAKUKURU mkoa wa Mbeya katika kipindi cha miezi mitatu tuweza kutekeleza majukumu yetu ya uchunguzi na kufanikiwa kupokea taarifa za rushwa na makosa mengine, jumla ya taarifa 197 kwa mchanganuo ufuatao. Sekta binafsi tulipokea taarifa 46, halmashauri tulipokea taarifa 20, idara ya ardhi tulipokea taarifa 23, mahakama tulipokea taarifa 25, elimu taarifa 7, maji taarifa 2, maliasili taarifa 3, vyama vya wafanyakazi taarifa 1, mifuko ya hifadhi ya jamii taarifa 3, utawala taarifa 2, ujenzi taarifa 5, magereza taarifa 2, uhamiaji taarifa 2, vyama vya ushirika taarifa 20, mashirika ya umma taarifa 4, polisi taarifa 10, taasisi za fedha taarifa 12, kilimo taarifa 1, afya taarifa 3 na mapato taarifa 1. Kwa upande wa mashtaka tuliweza kufungua kesi mpya 6 mahakamani ambapo watuhumiwa 14 wamefunguliwa mashtaka kwa makosa mbalimbali na kesi 22 ambazo tulikuwa tumeshazifungua ziliweza kuendelea mahakamani kwa hatua mbalimbali. Mojawapo ya kesi ambayo tulifungua kwa kipindi hicho cha miezi mitatu ni kesi ya jinai namba 1 ya mwaka 2021 iliyofunguliwa katika mahakama ya hakimu mkazi wilaya ya Rungwe, ambapo watuhumiwa 6 watumishi wa halmashauri ya wilaya ya Rungwe na mfanyabiashara mmoja waliweza kupandishwa kizimbani kwa kukabiliwa na makosa matatu. Makosa hayo ni kosa la ubadhirifu wa fedha za umma kiasi cha shilingi milioni 75. Fedha hizo zilikuwa zimetolewa na serikali kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2015. Kosa hilo ni kinyume na kifungu cha 28 cha sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa namba 11 ya mwaka 2007. Kosa la pili ni kosa la matumizi ya mabaya ya madaraka kinyume na kifungu cha 31 cha sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa namba 31 ya mwaka 31 kifungu cha 31 namba 11 ya mwaka 2007. Na kosa la tatu ni kosa la kutumia nyaraka kumdanganya mwajiri kinyume na kifungu cha 22 cha sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa namba 11 ya mwaka 2007. Watumishi hao wa halmashauri ya wilaya ya Rungwe waliopandishwa kizimbani ni Christopher Nyaki aliyekuwa mweka hazina kwa halmashauri ya wilaya ya Rungwe, Bwana Victor A. Mwakapala aliyekuwa mkuu wa idara ya manunuzi, Bi Rebecca Msambusi aliyekuwa afisa utumishi, Bwana Godfrey Mwasambili aliyekuwa dereva, Bwana Joseph Mabeo aliyekuwa afisa elimu, Bwana Anyosisye Mwankenjela aliyekuwa ni mtunza fedha, Bwana Nelson Mushi aliyekuwa huyu ni mfanyabiashara, aliyekuwa mfanyabiashara ambao walishirikiana katika kufanya ubadhirifu wa hizo shilingi milioni 75. Kesi hii ambayo tumeifungua bado inaendelea mahakamani. Fedha tulizookoa. Katika kipindi hicho cha miezi mitatu, TAKUKURU mkoa wa Mbeya ilifanya operation mbalimbali zilizowezesha kuokoa kiasi cha shilingi milioni 127,660,842. Fedha hizi ni zile ambazo zilitaka kuchepushwa kwa njia ya rushwa au kufanyia ubadhirifu kinyume na sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa namba 11 ya 2007.
Mchangano wake ni kama ifuatavyo. Kiasi cha shilingi milioni 71,647,010 ni fedha za vyama vya ushirika, yani AMCOS. Kiasi cha shilingi milioni 16,170,600 ni fedha za watu binafsi. Kiasi cha shilingi milioni 33,358,782 ni fedha za halmashauri za wilaya, na kiasi cha shilingi milioni 6,484,450 ni fedha za kodi. Baadhi ya fedha ambazo ziliokolewa katika kipindi hicho cha miezi mitatu ni fedha ya mteja wa SACCOS ya Kiwira katika wilaya ya Rungwe aitwaye Bwana Ernest Mwakapesa. Huyu mteja wa SACCOS alikuwa ameweka hela yake katika hiyo SACCOS ya Kiwira, lakini fedha hiyo ilichukuliwa na kiongozi wa SACCOS hiyo aitwaye Bwana Emili Masawe, na aliamua kujinufaisha kwa kujinumilikisha yeye mwenyewe na kujifanya kwamba ni hela yake yeye binafsi. Kosa hilo ni kinyume na sheria kuzuia na kupambana na rushwa namba 11 ya mwaka 2007. Fedha hizo zilikuwa ni kiasi cha shilingi milioni 13 na laki moja. Baada ya ofisi yetu ya TAKUKURU wilaya ya Rungwe kupata taarifa za fedha hizo kuchukuliwa na huyo kiongozi wa SACCOS, ilifuatilia na kuweza kuokoa kiasi hicho cha fedha ambacho nimekitaja. Uzuiaji rushwa. Kwa upande wa uzuiaji rushwa, TAKUKURU mkoa wa Mbeya kwa kipindi cha miezi mitatu, yani Januari 2001 na hadi Machi 2021, Januari 2021 hadi Machi 2021, imefanikiwa kufanya chambuzi za mifumo 6 na kufuatilia utekelezaji wa miradi 8 ya maendeleo yenye thamani ya jumla ya shilingi bilioni 1,892,748,761. Miradi iliyofuatiliwa ni katika sekta ya maendeleo ya jamii, barabara, elimu. Lengo la ufuatiliaji wa miradi hii ni kuhakikisha kuwa miradi yote inatekelezwa kama ilivyokusudiwa na ubora unakuwa sahihi na thamani ya fedha inakuwa sawa na ile iliyotolewa. Katika ukaguzi tuliofanya kwenye fedha za ruzuku na mfuko wa maendeleo ya jamii awamu ya tatu, yani TASAF 3, tuliweza kubaini ucheleweshaji wa fedha zilizokuwa zinatolewa na serikali kwa ajili ya walengwa, yani kaya maskini, ambapo katika halmashauri ya wilaya ya Rungwe tuliweza kubaini kwamba fedha ambazo zilitolewa na serikali ziliwasilishwa tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka 2019 katika akaunti ya halmashauri, lakini fedha hizo zilikuja kutolewa na kufikishwa kwa walengwa kupitia afisa mtendaji wa kijiji cha Zunda tarehe 8 mwezi wa pili mwaka 2020. Takriban ni miezi miwili tangu fedha zilivyotolewa na serikali. Kwa hiyo utaona kwamba kulikuwa na ucheleweshaji wa kufikia walengwa ili kutimiza lengo ambalo lilikuwa limekusudiwa. Pia tuweza kufuatilia na kujiridhisha kuwa fedha za TASAF ambazo zimetolewa na walengwa wake hawakuweza kupatiwa kwa sababu mbalimbali ikiwemo kifo au kutokuweza kujulikana kwa wakati fedha zimetolewa zinarejeshwa TASAF makao makuu. Ambapo kwa wilaya ya Mbarali tuliweza kufuatilia na kuweza kubaini kwamba kiasi cha shilingi milioni 5,238,000 ziliweza kurejeshwa kwenye mfuko wa TASAF makao makuu kwa kupitia akaunti ya makao makuu kwa kukatiwa stakabadhi namba 0001398. Kwa hiyo hapa tunafuatilia pamoja na kufuatilia masuala ya rushwa, pia tunaangalia je, fedha ambazo zinatolewa kwa ajili ya miradi mbalimbali, je, zinatumika sahihi? Na kama tumeona kwa upande wa TASAF kwamba mnaweza kuwa wamewasilisha kwamba walengwa labda walikuwa 200, lakini wakati hela inakuja unakuta wakati wamefanya ukaguzi unakuta kuna wengine wamefariki. Kwa hiyo kuna fedha ambazo zinakuwa zimebaki. Kwa hiyo tunahakikisha hizo fedha zimerudishwa kwenye akaunti ya TASAF makao makuu. Elimu kwa umma. TAKUKURU mkoa wa Mbeya katika kipindi cha miezi mitatu imeendelea na jukumu la kuelimisha umma kwa kuyafikia makundi mbalimbali ya jamii, lengo ikiwa ni kuendelea kuyajengea uelewa wa madhara ya rushwa ili waweze kushiriki katika mapambano dhidi ya rushwa. Kupitia uelimishaji huo tuliofanya katika miezi mitatu, Tuliweza kuwafikia walengwa ambao ni wananchi 10,782 ambao walipata elimu kupitia semina 13 zilizokuwa zimeandaliwa na ofisi yetu, mikutano ya hadhara 32 ambayo tulikuwa tumeiandaa na maonyesho matatu, ikiwemo pia klabu za wapinga rushwa 102 za shule za msingi na sekondari ambazo tumekuwa tukiendelea kuziimarisha ili vijana wale waweze kulelewa katika maadili ambayo yanastahili, na ili wanapokuwa wanakuwa hawajihusishi na vitendo vya rushwa, na pia wanakuwa ni mabalozi wazuri wa kuweza kukemea vitendo vya rushwa wakiwa ndani ya eneo la shule na hata wanapokuwa nje ya eneo la shule. TAKUKURU inayotembea. Mtakumbuka kwamba katika taarifa niliyoitoa ya miezi mitatu iliyopita tuliwaambia kwamba tumeanzisha utaratibu wa kuwatembelea wananchi maeneo yao ili kusikiliza kero za rushwa. Kwa hiyo kwa kipindi cha miezi mitatu tuliendelea na hilo zoezi la kuwatembelea wananchi katika maeneo yao ili kupokea kero mbalimbali za vitendo vya rushwa. Katika utekelezaji wa hilo zoezi tuliweza kupokea taarifa mbalimbali ikiwemo na taarifa ambazo pia hazihusiani na masuala ya rushwa. Zile zote ambazo tumezipokea ambazo hazihusiani na masuala tuliweza kuwasilisha kwenye mamlaka husika ili ziweze kufanyiwa kazi na kurudisha mrejesho kwa wananchi. Kwa hiyo kwa kipindi hicho tuliweza kutembelea maeneo yafuatayo. Katika wilaya ya Mbarali tuliweza kutembelea na kusikiliza kero katika maeneo ya kata ya Chimala, Ubaruku, Machimbo na Kongolo. Katika wilaya ya Kyela tuliweza kutembelea na kusikiliza kero maeneo ya Butiama na Kyela mjini. Katika halmashauri ya jiji la Mbeya tuliweza kutembelea na kusikiliza kero katika maeneo ya kata ya Mabatini na kata ya Ruanda eneo la soko la Mwanjelwa. Katika wilaya ya Rungwe tuliweza kutembelea na kusikiliza kero katika maeneo ya kata ya Rufingo na Ilima. Katika wilaya ya Chunya tuliweza kutembelea na kusikiliza kero katika maeneo ya hospitali ya wilaya ya Chunya na kata ya Lupa. Matarajio yetu kwa kipindi cha miezi mitatu ijayo. Katika kipindi cha miezi mitatu ijayo kuanzia mwezi Aprili 2021 hadi Juni 2021 tumejipanga kufanya mambo yafuatayo. Kwanza ni kuendelea kuelimisha wananchi juu ya rushwa na madhara yake ili waendelee kushiriki katika mapambano dhidi ya rushwa na kuweza kusimamia miradi ya maendeleo kwa karibu na kwa weledi. Kama tunavyofahamu kwamba serikali imekuwa ikitoa hela nyingi sasa hivi na miradi mbalimbali imekuwa ikitekelezwa. Kwa hiyo tunawajengea uelewa wananchi ili kwenye maeneo yao wasimamie ile miradi ambayo inatekelezwa, na kama wanaona inatekelezwa chini ya kiwango au tofauti na malengo yaliyokuwa yamekusudiwa, waweze kutoa taarifa kwenye ofisi yetu au ofisi ambazo zinahusika. Pia tutaendelea kufanya kazi ya utafiti na udhibiti kwa lengo la kubaini mianya ya rushwa katika maeneo mbalimbali zikiwemo taasisi za umma na binafsi na kushauri namna bora ya kuziba mianya ya rushwa. Pia tutaendelea kufanya uchunguzi wa na makosa mbalimbali ya rushwa na kuchukua hatua kwa wale wote watakao kujihusisha na vitendo vya rushwa ikiwemo kuwafikisha mahakamani. Baada ya kusema hayo, nitumie fursa hii ya kuwapongeza wananchi wote wa mkoa wa Mbeya ambao wameendelea kushirikiana na ofisi yetu ya TAKUKURU katika kupambana na rushwa na kutoa taarifa mbalimbali ambazo zimetuwezesha kufanya uchunguzi mbalimbali na kuwafikisha wale watuhumiwa mahakamani, na zimetuwezesha pia kufanya udhibiti, kuziba mianya pale tulipokuwa tunapewa taarifa kwamba kuna ubadhirifu au mradi unatekelezwa chini ya kiwango. Tumekuwa tukienda na kutoa ushauri wa kurekebisha ile miradi au kuchukua hatua mbalimbali za uchunguzi. Kwa hiyo niendelee kuwasihi kwamba waendelee kushirikiana na ofisi ya TAKUKURU kwa kutoa taarifa mbalimbali, na hizo taarifa zao tutazifanyia kazi kwa wakati. Asanteni.